Leo nataka kukufundisha jinsi ya kusimamia mapato na matumizi kwenye biashara yako. Hatua ya kwanza, tambua matumizi yako ya msingi kwenye biashara. Hii inaweza kuwa gharama za uendeshaji kama posho za wafanyakazi, gharama ya kodi, gharama unazotumia kununua malighafi na kadhalika. Hatua ya pili ni kuhakikisha kila mwezi unatenga 10% kwenye faida yako. Hii akiba unayoitenga kila mwezi itakusaidia wewe baadaye unapotaka kutanua au kuongeza huduma kwenye biashara yako. Hatua ya tatu ni kuhakikisha unafuata au unakuwa na nidhamu nzuri ya matumizi ya fedha kwenye biashara yako. Biashara nyingi ndogo au wafanyabiashara wengi wadogo, kitu kinachowakwamisha kwenye kukuza biashara yao ni kutokuwa na nidhamu ya fedha. Na hii inapelekea biashara nyingi kufa au kudumaa. Unamkuta mtu kila siku anauza ndala, miaka nenda rudi, biashara ina miaka 10, hamna hata sendo au handbag moja aliyoongeza au huduma nyingine aliyoiongeza kwenye biashara yake. Na tunapowatafuta wengine tunasema tumerogwa. Hapana, hujarogwa. Ni wewe unashindwa jinsi ya kupanga mapato na matumizi ya biashara yako. Acha kudhani umerogwa.